Naweza nikaongea?
Ndio, sawa.
Yeah. Ndugu zangu, kama alivyokwisha kutangulia ambaye tunasema ni
Afisa masoko.
afisa masoko, tunasema marketing manager wa Kids City Shopping ambayo ipo hapa Kariakoo, tunasema Tandahimba na Sikukuu hapo ndio inavyoitoka mitaa Kariakoo hivi.
Ah, okay.
Nani Tandamti na Sikukuu.
Tandamti na Sikukuu. Ndio.
Na kwanza kabisa niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kufungua riski kwangu mimi na sasa mpaka kwa watoto wangu kuweza kupata riski na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Tunajua wote hapa kwamba maisha ya Dar es Salaam au ya Tanzania ni magumu sana. So unapopata duka kama hili Kids City Shopping ambalo linakwenda kukusaidia kukulelea mtoto, manake hawa wanabeba jukumu la kumsaidia Ruby kwenye kila aina ya vitu vinavyohitajika kwa mtoto. Ina maana jukumu hilo mimi linanitoka, ina maana sisi watoto mserereko naserereka na Kids City Shopping. Wao ndio watajua mtoto wangu anavaa nini, wao ndio watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani, kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi, chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto, kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu. Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay, Ruby Clay ambao ni sawa na kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kids City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Kumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, sijui nani nani. Diamond sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au sio bana wa bidhaa mbalimbali. Si ndio hivyo ndugu yangu? Na hapa zamani hapa kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipayaga ubalozi hapa nadhani.
Ndio.
Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby. Kwa sababu hakuna namna, Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote, afu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same. Ni the same. Kagauni kama haka ndugu yangu, nikinyanyuka hapa nanyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo.
Haya, sawa.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40, na sio vizuri kumzurulisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tifa, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japokuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bwana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bwana? Sasa hivi wasubirie tu wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua ukaanza kupata riski, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati HARMONIZE anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bwana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka Na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids City Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That why na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu.
Karibu.
Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi kwa pamoja kwa wajomba. So kuanzia sasa nimewambieni tena, narudia, Instagram page ya mtoto wangu inaitwa Ruby Clay, au unaweza kama Ruby Clay, ambayo ipo sasa hivi, nadhani nimeiposti sasa hivi inakwenda kwenye followers, lazima atapiga followers ma 10K 20K. Ni mtoto wa star. Ole nilo nashukuru sana. So nadhani kinachofuata ni kusaini.
Yes.
Bwana nisome ndugu yangu. So oh, atapewa 350,000. Hapo ni sawa.
Sasa muda wote hujasoma mkataba mpaka
Sasa mkataba nilotumiwa na huu unaweza kukuta hapa kwenye kusign kwa kuna kitu kimoja kinaitwa change cover. Kana majanga lakini yenyewe ndugu yangu. Kwa leo peke yake anapewa vocha milioni 2 au mama yake akija.
Ni mama yake akija.
Milioni 2. Au nipe vocha niende nayo nimpelekee mama yake aje nayo. Nani?
aje mama mtoto bwana, acha mambo yako.
Ni vocha au ni hela?
Ataenda kushinda kwa shule huyo.
Toka usikuje kwenye Biko Sports tuidabu mbili iwe nne. Okay, hapa. Sawa. Tarehe ngapi leo?
Oh, 31.
Tarehe 31.
Ah. Moja, tatu. Hiyo naiacha.
Ambao ni mama yake sasa.
Eh.
Fancy, okay. Hapa ni nyie.
Eh, sisi hapa.
Hapo mtoto. Kwa ndugu zangu mambo ni mazuri. So wakati kiongozi ana sign, kama mna swali lolote, mna hoja, tunaweza tukalijibu hapa haraka haraka wakati tunaelekea. Na nimeelezea wazi kwamba mtanisamehe kwamba nawaita mara kwa mara, lakini niliwaambieni kwamba balozi ziko nyingi na Mungu akisaidia, kama sio kesho, kesho kutwa tunasaini mkataba mwingine wa kuwa balozi wa kampuni nyingine tofauti, ambayo sasa sio mtoto tena, ni mimi. Nimejaribu kuforce level, wanamkataa, naye pua itakuwa ni kubwa sana. So siku mbili au tatu tutaitana tena tukutane kwa ajili ya kuhakikisha watu wanajua mafanikio yanayotokana na kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kila siku nawaambieni Diamond anachotakiwa kukifanya kwangu ni kunisaidia, kunipa backup, kunibeba tu mgongoni kwake. Sihitaji hela zake. Naomba muende mkamfikishie taarifa bwana Diamond Platnumz. Sihitaji hela zake. Nachohitaji ni hii support anayonipa, kuweka mgongo wake, kusema Baba Levo kanyaga mgongo wangu uende ukatafute riziki. Na mimi ndio yule anasema kunguru wa Nuhu, nikisharuka. So kwa mimi namshukuru sana Diamond Platnumz kwa hichi anachokifanya, kunisupport, kunitafutia some deals, kuhakikisha napata riziki na mimi niweze kuwa tajiri kama matajiri wengine.
Baba Levo, una watoto wa kike I think sasa hivi wamekuwa watatu, si ndio?
Ndio.
Kwa nini Ruby wasio hao watoto wengine wa kike? By the way, tunaona wale watoto nguo zao zipo pia.
Yes. Niseme wazi, kila mtoto ana bahati yake, lakini Pia hawa kids shopping wanadili kuanzia na mtoto mdogo kabisa. Unaelewa bwana? Sasa kuchukua mtoto mkubwa, tafsiri yake ni kwamba atawahi kumaliza muda hata kwa sababu atapita nguo kabla ya hawa hamu yao haija waisha. Lakini Ruby sasa hivi tumeenda, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema, nimemwambia sababu wao walikuwa wanataka tusaini miaka 3. Nikamwambia hapana, twende miezi 6 tuone, je, mashambulio yenu yakoje, au sio bwana? After miezi 6 nikiona kama kweli mtoto wangu anang'aa na waka, tukienda kwenye mabirthday akina Gigy Money, akina nani, wakina Amber Lulu naye naona ana mtoto, Amber Lulu afunikwe, mtoto wa Amber Lulu apotee. Hapo unasema sasa kweli tunaweza tukaongeza mkataba, au sio bana? Lakini kusema wale wengine Leticia na Amana tayari ni wakubwa. Amana ana miaka 7, Leticia ana miaka 6. So ukiangalia tayari ni wanaenda kuvuka sasa nguo za hapo, wanatakiwa waingie kwenye nguo za kwenda kupambana kwenye vimodo huko kutafuta models. That is ndio maana tumemwa Ruby, na mimi kusema kweli mtoto wangu Ruby ndo nampenda kuliko hao watoto wengine.
Sawa, tumeona umemzungumzia bwana DIAMONDPLATNUMZ, ni moja ya mtu ambaye anakutafutia deals.
Yes.
Tunataka tufahamu ile deal ambalo Ruby amelipata leo, ana mchango gani Nasibu?
Kazi ya Nasibu ni kulipandisha jina la Baba Levo juu. Ukilipandisha jina la Baba Levo, hawa kids City Shopping wanamuona Baba Levo, wanamuona Baba Levo ni opportunity, sawa? Wakishamuona Baba Levo ni opportunity, wanaangalia Baba Levo hawezi kuvaa nguo za watoto, ana mtoto anaye, kwa wanakuja kwa mtoto wake. So mchango wake unaweza usiwe ni wa moja kwa moja, lakini ukauona namna ambavyo ananipush, ananipandisha. This time ame ni connect na MBOSSO, tumefanya ngoma yetu inaitwa Kamseleleko. Au sio bwana? Kumshirikisha msanii wa WCB, nyie mwenyewe mnajua kama ni ngarita. Mimi nakwambia nifichue tu kasiri. Mtu kama G Nako ana ngoma na DIAMONDPLATNUMZ, nadhani inafikisha miaka 3 haijatoka. Au sio bwana? Unajua kwa sababu ni kimbembe, kutoa ngoma ni kimbembe. So Diamond ile Kamseleleko ilikuwa ni ngoma yangu ambayo nilipeleka kwake kwa ajili ya kutesti mitambo kama anaweza kuingiza verse na kila kitu. So usiku kama saa 8 ananipigia simu, anasema Baba Levo, MBOSSO kesho anatoa cover ya albamu yake. Ulileta ngoma yako hapa kwa lengo la kutafuta msanii yoyote yani wa WCB uweze kumshirikisha aweze kukusupport. Sawa. Mimi nakupa MBOSSO. Leta ile ngoma yako ingie kwenye albamu ya MBOSSO. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo ni bahati kiasi gani? Ukiangalia MBOSSO mle wasanii wa Tanzania kawashirikisha wazidi wanne. Au sio bwana, katika nyimbo karibia 10 na ngapi? Na mimi nimo katika hao wanne. Umeelewa? Na Kamseleleko MBOSSO ajifahamu akaweka kama bonus, lakini kamekuja hapa juu. Kako juu yake, wala pambana na Diamond na Baikoko, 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 lakini Kamseleleko kako juu. Na juzi tumeshuti video tayari ya Mseleleko. Diamond ametoa more than 10 million kwa ajili ya kushuti video ya Kamseleleko, ambao ni idea yangu, nguvu yangu, nimempa MBOSSO na MBOSSO kaivaa, tunakwenda. So ni the way Diamond ananipandisha mimi. Na maana ukimsifia ukisema bana, oh nataka kufanya hivi, oh nataka kumzalia, ndio umeenda kutangazaga. Na nyinyi mnakuwaga mnageuzaga vitu, waandishi wa habari, ndio ubaya wenu. Mwisho wa siku tunaweka kichwa cha habari kwamba waandishi wa habari wapata muhaho wa haha.
Okay, sawa.
Baba Levo, tunaona pale WCB na baadhi ya wasanii ambao hawana dili kubwa kama wakina Queen Darleen, wakina LAVALAVA. Kwa nini Mondi amekupa wewe kipaumbele na sio? Yaani wewe umewazidi nini kia kitu?
Yes. WCB ukiangalia kuna wasanii wengi pale ambao hawajasaini deals. Lakini nilichogundua sio kwa sababu hawajapata deals, ni kwa sababu deals zinazokuja ni za bei ambayo wao kiwango chao cha bei hazifikii. Nadhani mnaelewa vizuri. Sasa sisi wengine wakati wao hawafikiwi, sisi hapo tumeshazidiwa. So ukikataa deals WCB unaweza kupeleka ubalozi wa milioni 70 au milioni 100, wenyewe wanataka labda milioni 200. Umeelewa vizuri? So hiyo deal inaweza ikabounce ikarudi nyuma. Ikirudi nyuma, ukiangalia Baba Levo milioni 100 kwangu nimezidiwa kabisa. Sababu nimefulumia. Kwa hiyo hata ingekuwa milioni 50 ningepitia, kwa sababu mimi natafuta bado na unga unga. So sio kwa sababu eti wenyewe hapa hapana. Nimeona Vanny Boy soon anasaini mkataba karibia wa bilioni na kitu. So na I know kwamba wao wanatafuta deal kubwa zaidi kutokana na level yao na level ya kampuni yao. Lakini sisi wengine level yetu ni hii, tunakuwa kidogo kidogo. Usijifanye kielele Baba Levo eti wamekuja wa kids waambie eti jamani, naombeni kwanza mnipe milioni 300. Wanahama, wanamtafuta kama hivyo Msechu na mtoto wake, wanampa 40,000, wanasaini ubalozi.
That is.
Swali linakwenda kwa Bwana Mipango hapo.
Ndio.
Ni vigezo gani ambavyo huwa mnaangalia mpaka mnaamua kumpa mtu brand ambassador?
Jambo la kwanza tunaloangalia, hii ni biashara na nafanya biashara, tunaangalia kwamba tunapompa mtu ubalozi, je, na sisi tutawini? Kwa hii ni win-win situation.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunaangalia pia mtu ambaye tunaona kabisa tukisema kwamba huyu ni brand ambassador, watu wengi watafahamu, na watakapofahamu watu wengi watalifahamu duka letu. Watakapolifahamu duka letu watajua bidhaa tulizonazo na vitu gani vya ziada pia ambavyo tunavyo. Lakini si kana kwamba brand ambassador tulionao ni wasanii tu. Hapana, tunao brand ambassador wengine ambao hawa wamekuwa zao la Tabasamu Mwanangu. Iko page inaitwa Tabasamu Mwanangu na trend sana kwenye mitandao. Kwa kule huwa kunakuwa na mashindano mbalimbali ya watoto kwa maana ya kuwapata photogenic. Kwa wale washindi ambao huwa wanakuwa photogenic, tunawakabidhi brand ambassador wa moja kwa moja, au huwa hawajalishi kwamba ni wazazi wao celebrities au la. Lakini kwa maana ya celebrities bado tunaendelea kualika wale ambao wanaona kabisa tukifanya kazi na Kids City tutafika mbali. Tunao wengi ambao tumeweza kufanya nao kazi. Tunaye mwanamuziki Lina, mtoto wake alikuwa brand ambassador hapa, na Vikenzo mtoto wake alikuwa yule Goldie alikuwa ambassador hapa. Chege alikadhalika alikuwa mtoto wake alikuwa balozi hapa.
Wote hao wameshafukuzwa, ni mimi.
Tunaye pia kama alivyosema Peter Msechu, mtoto wake pia yupo hapa.
Sasa hivi. Sasa hivi ni
Tunao wengi na wengi tunazidi kualika, lakini pia tunatoa ubalozi pia kwa mama wajawazito, kwa sababu duka letu hili tuna bidhaa pia za mama wajawazito wanapokwenda kujifungua na mahitaji yale yote muhimu.
wakina mama
Wakati mwingine mama mjamzito ni mgeni kwenye ulimwengu wa kizazi, sawa, wa kupata watoto.
wa kizazi kuzaa.
Kwa duka letu hili pia lina washauri wa kwamba sasa hivi utakuwa na jambo fulani, unahitaji jambo fulani, jambo fulani. Hivyo tunawakaribisha wa mama wajawazito waje. Kama unajiona wewe kabisa wakati mwingine mahitaji haya unaona hautambui. Ukifika dukani wewe usema tu kwamba mimi ni mpya kwenye ulimwengu huu, au utapewa ushauri wa mahitaji gani na mahitaji gani unapata. Hivyo basi nitoe rai kualika celebrities yoyote ambaye yupo na ni mjamzito, tuje tufunge mkataba.
Wapo wajawazito, si kama Whozu kuna mchakato.